Shoga yangu, nimekuita hapa ili tuje tuyajenge. Nimesikia yote aliyokupata. Nimesikia namna ambavyo unavyohangaika na kutaabika kwamba sasa hivi huna pesa. Huna haja ya kumwelezea kila mtu matatizo yako. Lakini pia nikwambie, unajua nini? Yaani ubaya zaidi, Richard ambaye ulikuwa unampenda ni kama vile anatoweka. Anatoweka katika mikono yako. Anahamia katika mikono ya Tanya completely. Unaelewa nikisema yani completely? Maana yake na miguu na mikono na kichwa na kila kitu. Mbona sikuelewi Michelle? Mbona unazunguka sana? Hebu niambie, unajua nimeshachoka. Matatizo niliyokuwa nayo yamenichosha katika kila kitu. Hapa nilipo yani nina mawazo mengi sana. Kukwambia tu, kweli mambo yangu hayaendi vizuri. Na mtu pekee ambaye nimemwambia hiyo ni Maya, hakuna mtu mwingine. Maya ni mtu wa kikundi chetu. Na mimi na wewe ni marafiki. Zaidi hata urafiki wangu mimi na Maya. Yaani ameona hata asinyamaze aje akwambie wewe. Haya niambie, na huyo Richard ni nini ambacho kinachomuondosha kwangu? Manake sielewi. Kiukweli kwa upande wa Richard, Richard ana mpango wa kumuoa Tanya, ndo nilivyosikia hivyo. Haiwezekani Michelle amuoe nani? Amuoe Tanya? Ah. Yaani aniache mimi akamuoe Tanya? Na bado hatujamaliza chuo. Unawezaje kusema kwamba nataka kuoa? Sikiliza nikwambie. Yawezekana Michelle labda umesikiliza vibaya. Ungesikiliza vizuri. Na kama ingekuwa ni swala la kuoana, ina maana mimi ningeshajua kila kitu. Haiwezekani mimi nikawa nyuma. Haiwezekani hata kidogo. Hii itakuwepo sio kitu cha kawaida. Hapana. Ndivyo ilivyo shoga yangu. Kaa ukijiandaa, kwa sababu lisije likapigwa bumu hapa tukaanza kutafutana. Vumbi itakavyokuwa imetapakaa kila mahali. Sikiliza nikwambie Lara, huna haja ya kuanza kukimbizana na Richard. Umeshaelewa kabisa kwamba Richard hakutaki na ana mpango mwingine kabisa. Sasa kwa nini kila wakati unakuwa unakimbizana naye? Mwache afanye mambo yake anayoyataka. Sioni haja ya sisi kuanza eti kukaa na kuanza kumfikiria mtu mmoja tu. Kwa nini lakini tufanye hivyo? Hivi Michelle, ulishawahi kupenda? Unafikiri ni rahisi? Unafikiri ni rahisi namna hiyo? Sio rahisi kama unavyofikiria. Ni ngumu, hasa ikiwa imehusisha moyo. Lakini ingekuwa tu ni hivi hivi, ningeweza kumwachia. Hata usipomwachia, sasa utafanyaje? Na ameshaamua.
Baba, kama unavyojua sasa hivi mimi ni kijana mtu mzima na ninaelekea kuwa mkurugenzi wa kampuni yetu. Kwa sasa nimekuachia wewe baba yangu, lakini itafika mahali mimi ndo ambaye nitakuwa na miliki. Baba, nimepata mwanamke. Yule mwanamke uliyemuona katika birthday yangu anaitwa Tanya. Ni mwanamke mwenye nidhamu sana. Ni mwanamke kwa kweli, kwa kiasi kikubwa amebadilisha maisha yangu pale chuoni na amenifanya mimi nikapenda masomo. Mwanangu, huna haja ya kuniambia hayo yote. Nilipokuona tu pale siku ile ya birthday, niliona kwamba uko na furaha, na nilipoambiwa kwamba matokeo yako yamebadilika chuoni, nilijua kabisa kwamba kuna mtu nyuma yake. Na kwa kweli mimi ninayo furaha, tena furaha kubwa sana kwa wewe kijana wangu kuweza kumpenda binti kama yule. Ni mabinti wachache sana ambao wamebakia wa aina ile. Baba, lakini pia ningependa kujua katika ndoa kuna furaha ama kuna uchungu zaidi? Kwa sababu natamani mimi na Tanya tuweze kuwa na furaha zaidi. Najua kutatokea changamoto za hapa na pale, wakati mwingine tunaweza tukawa tumepishana kauli, lakini tupate njia moja ya kuweza kuyasuluhisha hayo, kwa sababu huyu mwanamke na mpango wa kumwoa kabla ya kuwa mkurugenzi wa kampuni, yaani tukimaliza tu chuo na mpango wa kumwoa. Mwanangu, ndoa ni namna ambavyo mtakavyoishi, mtakavyokuwa mnakubaliana na mtakavyokuwa nyinyi wawili mnavyopeleka mambo yenu. Ndoa ni maamuzi ambayo mnafanya baina ya watu wawili. Furaha mtaipata iwapo mtakubali kuziweka changamoto zenu pembeni na kuweza kuongea lugha moja. Mfano, mimi na mama yako tulikuwa na furaha sana katika maisha yetu, na tulijitahidi tofauti zetu zisiweze kutuathiri maisha yetu ambayo tunaishi. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa na mipangilio katika maisha yako. Ha? Mke wangu, mbona umekuja hujanipa taarifa jamani? Ningekuja kukufuata airport. Eh? Yaani unakuja nyumbani kienyeji tu, hata hukuniambia kwamba unakuja. Ni kitu gani hicho ambacho ulikuwa unakuja kuangalia mke wangu? Ina maana uniamini kiasi hicho mpaka unaamua kabisa kuja kunifuata kimya kimya? Ha? Eti mke wangu, ni nini hichi ambacho kinaendelea ambacho sikielewi? Maanake sio kwa ujio huu. Huu ujio ni wa kutisha sana.
Mbona kama umeshtuka sana mimi kuweza kuja nyumbani kwangu? Hakuna mtu ambaye ananidai. And by the way, nimekusaidia kwa sababu utoke hapa uje mpaka airport uendeshe unini, ni uchovu. Najua kwamba umetoka kazini. Labda kama kuna kitu ambacho unataka kunificha, you tell me mapema kabisa, kwa sababu unajua nikija kukijua baadaye itakuwa a lot of problem between me and you. Alafu huyu mwanao yuko wapi? Kwa sababu mpaka naingia huku kote, ina maana hakuna mtu yoyote ambaye amenisikia. This is weird. Mnakaaje ndani mnaziba masikio?
Mama Lara, hakuna mtu yoyote ambaye labda anakuficha chochote. No, mi nimeshangaa tu kwa sababu kila wakati unapokuwa unakuja huwa unanieleza, lakini this time around umekuja mpaka nyumbani. Uone namna ambavyo kidogo imenishtua, yaani as if kama kuna kitu ambacho umekuja kukitizama, labda ulipewa taarifa. Na huyu mwanao bado hajarudi. Unajua mwanao amekuwa na tabia za ovyo ovyo, na nimesha kueleza kuhusiana na tabia zake. Sidhani kama itakuwa vizuri tukakaa wakati umechoka kuanza kuongelea tabia za mwanao.
Itabidi aje anikute, anieleze kwamba huwaga anaenda wapi. Na by the way, kama asomi, it is better yeye kuanza kutuambia tusiwe tunapoteza pesa za bure, kwa sababu anaenda shule kufanya kazi gani? Huko chuoni anafanya kazi gani? Na ndio maana sikutaka kutoa taarifa, nilitaka nijue huyu Lara huwa anarudi hapa nyumbani saa ngapi na anakuwa ametoka wapi. Hata kama we have a lot of money, hatuwezi kumlea mtoto hivyo tu. Ni lazima aelewe mipaka yake kama binti ambaye alitakiwa kuwa nyumbani wakati huu, kwa sababu chuo huwezi kuniambia yuko mpaka usiku huu. No, haiwezi kuwa hivyo.
Raki, umeniambia nikusubiri na nimekusubiri. Tafadhali nitakuomba uniambie iko ambacho ulichotaka kuniambia ili niweze kumwahi Ria. Unajua Ria akiniacha nitakosa mtu wa kunipeleka nyumbani. Ni kitu gani hicho cha muhimu ambacho umesema unataka kuniambia? Niko hapa na kusikiliza. Uweze kuniambia hicho kitu cha muhimu, kwa sababu naweza nikaondoka alafu ukakuta labda ni jambo la muhimu sana nikawa nimekosa. Ndio maana nimebaki hapa kukusikiliza.
Hivi Doli, unajijua we ni mzuri? Ni msichana mrembo sana. Unajua wakati tunasoma, yule rafiki yako kidogo ni matatizo. Ria ananipeleka mbio sana na anataka yani katika kila kitu tuweze kuwa wa kwanza, lakini haiwezekani kuwa hivyo. Na nikwambie tu ukweli, mimi nimevutiwa sana na wewe, sina haja ya kukimbia huku na kule. Umenivutia na kwa kweli najiona kama mtu ambaye ninadondoka katika penzi na wewe, niseme tu hivyo.
Raki, ni wanawake wangapi hapa chuoni ambao umewahi kuwatongoza? Ama unataka tu kunichezea mimi doli? Unaniona kama ni mtu mrahisi? Ni sehemu ya kuja kupumzikia, kufanyia mazoezi, si ndio? Raki, unajua mimi na wewe hatuwezi kuendana. Unajua kabisa kwamba wewe ni tajiri, mimi ni maskini, na unajua kabisa kwamba sina pesa. Kabla kile kikundi chako hakijaanza kunipelekesha. Na kama unafikiri kwamba unaweza ukanichezea kutokana na mimi sina chochote, Raki, nakwambia tu umeshindwa. Sina muda wa kukaa hapa na kuanza kukusikiliza huo ujinga wako mwingine unaotaka kuniambia.
Doli, mimi sitaki kukuchezea wala sitaki kukupotezea muda. Ni kweli nakupenda. Nimekaa miaka mingapi hapa chuoni, leo hii nije nikuambie nakupenda? Nimekuwa nikikutazama kwa ukaribu, natizama namna unavyotembea, unavyoongea, unavyofanya kazi zako. Kwa kweli navutiwa na ni mtu ambaye unanipa motisha sana, kama ulikuwa hujui. Kwa hiyo nakuomba, hebu naomba unisikilize, nipe nafasi. Najua kwamba nimekuwa ni kijana ambaye sio mstaarabu, ni mchafu hapa na pale, lakini nipe nafasi.